Kukamatwa kwao kunajiri wakati umepita mwaka mmoja tangu polisi ya kimataifa Interpol itoe tahadhari ya kuwasaka mwezi Julai mwaka jana. Wadadisi wa mambo nchini humo wanadai kukamatwa kwao kunaleta hamasa katika uendeshaji wa kesi ya ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi inayomkabili rais mstaafu Jacob Zuma, kama anavyofafanua Dr. Saul Simon wa chuo kikuu cha Stellenbosch cha Cape Town.
Kunaweza kukaleta mwelekeo mwingine tofauti wa kesi inayomkabili rais wa zamani wa Afrika Kusini Bwana Jacob Zuma. Hii ni kwa sababu Bwana Rajesh ndiye aliyehusika katika kutoa ushahidi kwenye tume ya Zondo ile iliyokuwa ikimhoji Jacob Zuma kuhusu kuanzishwa kwa chaneli ya ANN7 ambayo ilikuwa chaneli ya Gupta Family. Na huyu Rajesh alitoa ushahidi kwamba aliambia tume ya mahojiano ya Zondo kwamba alikuwepo wakati Atul na Ajay Gupta, watoto wa Gupta family hao, walipokwenda kwenye makazi ya rais mstaafu Bwana Jacob Zuma kumshawishi awasaidie kuanzishwa kwa chaneli hii ya AN7.
Wizara ya Sheria ya Afrika Kusini imethibitisha kwamba ilipata taarifa kutoka kwa mamlaka za kisheria katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kwamba watoro hao wa sheria ambao ni Rajesh Gupta na Atul Gupta walikamatwa. Je, kukamatwa kwao huko Falme za Kiarabu kunaiweka wapi Dubai miongoni mwa nchi zisizokumbatia mafisadi na wahalifu? Peter Bigenda ni mchambuzi wa mambo hapa Pretoria.
Ni muhimu kwao sana kulinda hadhi yao katika jukwaa la kimataifa. Maanake ni kwamba mwisho wa siku isije ikaonekana kwamba Dubai ni chaka la wahalifu. Kila mhalifu popote pale duniani anaweza kukimbilia pale Dubai na kujificha na kufanya mambo wanavyotaka. Itaijengea Dubai taswira ambayo ni nzuri katika jukwaa la kimataifa kwamba Dubai si chaka la wahalifu.
Atul Gupta na Rajesh Gupta walishutumiwa kutoa hongo ili wapewe kandarasi kubwa za serikali na zenye faida kubwa na kuwa na ushawishi kwenye uteuzi wa mawaziri, hali ambayo iliweka pabaya uongozi wa rais mstaafu Jacob Zuma.